Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu wapendwa, nipo tena leo katika kutoa majibu kwa ustadhi wetu wa chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, ambaye miongoni mwa baadhi ya shutuma alizotoa dhidi ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam ni kwamba alidai kwamba alikufa kutokana na dua ya mubahala wa Sheikh Thanaullah, akafa kifo cha kudhalilika cha chooni, na akadai kwamba eti hata choo kilikuwa kinatokea kinywani. Kwa hakika hizo ni shutuma za uongo kabisa, hazina ukweli wowote hata kidogo. Hadhrat Ahmad hakufia chooni. Wale waliomuona wanasema wazi kabisa kwamba alifia kitandani, hakufia chooni hata kidogo. Hawa wanaosema kwamba alifia chooni wala hawakuweko pale alipofariki. Mashekhe hawa ambao walikuwa na uadui na kumkashifu, hawa ndio walikuwa mbali kabisa, kafia Lahore. Lakini wale waliokuwa pale karibu naye wanasema kabisa kwamba yeye amefia kitandani, kifo cha heshima, na alikuwa wakati mwingine fahamu zinamtoka anaswali, fahamu zinamtoka anatayamam, alafu anaswali tena hivi hivi, fahamu zikimtoka akipata, akizinduka tena anaendelea na kuswali. Sasa hizo kwa hakika ndio hali ilivyokuwa. Sasa ni desturi ya manabii wa Mwenyezi Mungu kusingiziwa vitu kama hivyo. Alisingiziwa mengi, wengine wanasema alikuwa mwendo wazimu, lakini nani asielewe kwamba kila mtume alitolewa kashfa za namna hiyo? Na hiyo ndio alama ya ukweli wake. Kama awe nabii alafu asitokee mtu wa kumshutumu namna ile, basi unabii wake utakuwa na shaka. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako watu walisema alikuwa mwendo wazimu, watu wengine wanasema alikufa na ukimwi. Wako watu mpaka leo wanadai eti alikufa na ukimwi, wakati hata ukimwi ulikuwa hauko katika zama zake. Lakini mtu ambaye akutukanaye huwa akuchagulii tusi. Kwa hiyo mitume wa Mwenyezi Mungu kupatikana watu wa namna ile ya kuwakashifu na kuwasingizia, hiyo ni sunna ya mitume ambayo ni lazima uipitie. Sasa kuhusiana na wale ambao walishuhudia, tunaye mwandishi wa kitabu hapa ambaye aliandika kitabu cha maisha ya Hussein Ahmad. Hichi ni kitabu Mirza Ghulam Ahmad of Qadian, kiliandikwa na Bwana Ian Adamson, mwandishi wa kitabu Mwingereza huyu, katika ukurasa wa 177 wa kitabu chake anaeleza jinsi kifo kilivyomkuta katika saa zake zile za mwisho. Anasema siku yake ile, siku ya mwisho ile, anasema he continued working on his new book entitled A Message of Peace. Yani aliendelea kuandika kitabu chake kipya ambacho kinaitwa A Message of Peace au ujumbe wa amani, which proposed a scheme whereby Hindus and Muslims would show respect for the holy men of each other's religions. Anasema kitabu hicho kilikuwa kinatoa ushauri ambapo mabaniani na Waislamu ambao walikuwa na korofishana sana kwa kupigana, kuuana mara kwa mara huko India, kwamba waonyeshe heshima kwa wale watakatifu wa dini zote hizo mbili, recognizing that they were all children of one God and inhabitants of one country, kwa kutambua kwamba wote walikuwa ni watoto wa Mungu mmoja na ni wenyeji wa nchi moja, so they should be able to live in peace, hivyo waweze kuishi kwa amani. He finished this manuscript on May 25th. Anasema alimaliza kuandika kijitabu hichi mnamo au mswada huu mnamo tarehe 25 mwezi Mei. Handed it over to a secretary, akamkabidhi ya katibu muhtasi wake, and after late afternoon prayers, na baada ya sala zile za jioni, started out on his daily walk.
Akaenda kufanya matembezi yake. Alikuwa na desturi ya kufanya matembezi ya kutembea na kadhalika kwa ajili ya afya. A horse-drawn taxi took him out of the city so that he could walk more freely in the country. Kwa hiyo ilikuja gari la farasi, ndio ilikuwa kama taxi za siku hizo, likampeleka nje ya mji ili kule ndipo aweze kutembea bila matatizo kwa uhuru zaidi. He returned within the hour. Kwa hiyo alirejea ndani ya saa moja and went to bed at the normal time, na akaenda kulala kama ilivyo desturi yake katika wakati ule ambao anakwenda kulala. Anasema he felt ill during the night and doctors were called. Anasema wakati wa usiku alijisikia kuumwa na madaktari wakaitwa. They realized that he was seriously ill. Anasema wakatambua madaktari kwamba alikuwa ni mgonjwa sana. He lapsed in and out of consciousness. Alikuwa wakati mwingine anazimia na kuzinduka na kuzimia kutokana na maumivu au maradhi yale. Early in the morning he asked. Asubuhi na mapema akauliza Sayyidina Ahmad, is it prayer time? Je, ni wakati wa swala? And one of his followers standing beside his bed replied, yes sir, it is. Na mmoja wa wafuasi wake alikuwa amesimama pembeni ya kitanda chake akajibu, ndiyo huzur, ni wakati wa sala. He then made the signs of symbolic ablution and started praying. Kwa hiyo pale akatayamam, akafanya ile wudhu, kutawadha kwa kutayamam, sababu alikuwa ni mgonjwa wa kitandani. Kwa hiyo akaanza kuswali. He lost consciousness in the middle of the prayer. Anasema katikati ya swala akapoteza fahamu, yani akazimia. But then recovered and started again. Alafu anasema akazinduka tena na kuanza tena kuswali. Finishing it slowly, akimaliza ile taratibu. He was then semi-conscious. Alafu anasema tena akarudia katika hali ya kupoteza fahamu. But whenever he recovered consciousness, he could be heard repeating. Na kila alipokuwa akipata fahamu alikuwa akisikika akirejea kusema, Oh God, my beloved God, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu mpendwa. Haya ndiyo kauli zake za mwisho alizokuwa akitamka. At 10:30 in the morning, it seemed to those around him, wakati wa saa 4:30 asubuhi, na ilionekana kwa wale waliokuwa wamemzunguka that they heard him breathe deeply twice, kwamba walimsikia akivuta hewa kwa nguvu mara mbili. Then he died, kisha akafariki akiwa kitandani, sio chooni kama wanavyodanganya mashekhe. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu kwa hakika ni lazima apitie hali ya namna hiyo, wapatikane watu wa kumsingizia, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba alikufa kifo cha heshima na alikuwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu, alikuwa katika ibada na alikuwa kauli yake ya mwisho ni Ee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wangu mpendwa. Sasa ni ada na desturi kama nilivyosema ya manabii kusingiziwa. Kwa hiyo hatuoni ajabu kwa ustadhi kama huyo kumsingizia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kwamba alifia chooni, lakini huo ni uongo ambao umekuwa ukienezwa kwa siku nyingi sana. Sasa uongo ukisemwa mara kwa mara, hatimaye unakuja kudhaniwa kwamba ni ukweli, lakini si ukweli, kutokana na wingi wa idadi ya wapinzani wa Sayyidina Ahmad. Mwongo mmoja anaeneza jambo hili huku, mwingine anaeleza jambo hili mwingine. Sasa wale watu ambao hawajasikia majibu haya, basi waanza kuamini wakadhani ni kweli. Sasa kwa kuwa idadi yetu ni ndogo, majibu yetu haya yanakuwa hayafikii watu wengi. Sasa huu then uongo unazidi kuenezwa tu, kuenezwa tu. Uongo ukisemwa sana, basi baadaye watu wanakuja kudhani kuwa ni ukweli. Kuna kisa fulani cha mtu fulani, vijana fulani hivi wa kihuni, walikuwa wanasema kulikuwa na mzee mmoja ametoka na mbuzi anakwenda kumuuza sokoni. Sasa wale vijana wakapanga plani, Kwamba bwana yule mbuzi tuhakikishe sisi yule bwana anamwacha, si tumpate. Tutumie njia gani? Wakasema sasa tufanye hivi. Wewe kaa pale njia ile ya kwanza, mwingine aende kule mbele, mwingine mbele kidogo, mwingine mbele, njia ile ile ya kwenda sokoni. Sasa yule wa kwanza akamwona anapita, amemkuta pale. Sasa, mzee fulani vipi, unaenda wapi? Unaenda wapi na huyo mbwa wako bwana? Sema huyu si mbwa bwana, huyu mbuzi mimi nampeleka sokoni. Wewe unasema mbuzi huyo? Vipi umechanganyikiwa nini? Huyu bwana mbwa huyo. Sema ondoka wewe mpuzi wewe. Akaondoka zake. Akaendelea na safari yake kuelekea sokoni akiwa na mbuzi wake. Alipofika mbele kidogo, akamkuta kijana mwingine, asema, mzee vipi? Unaenda wapi na huyo mbwa? Sema nyinyi watoto vipi mmechanganyikiwa? Huyu mbwa huyu mbuzi kabisa. Vipi? Mzee vipi? Unamuona huyu ni mbuzi, huyu mbwa bwana. Kaondoka akaendelea mbele. Sasa akili inaanza kusema, huyu kweli au mimi nimechanganyikiwa? Kwenda mbele nakutana na kijana mwingine, sema mzee vipi? Nenda wapi na huyo mbwa? Sema nyinyi vipi? Nyinyi mna akili timamu? Sasa mzee bwana vipi bwana, tafadhali wewe mtu wa kuheshimika bwana, unakwenda na mbwa bwana, ndio unasema watakucheka kutokoni. Akafika tena akamkuta kijana mwingine anamwambia hivyo hivyo. Basi akaona basi aiondoka huyo, akaondoka akamwacha yule mbuzi, akakimbia. Kidhani kwamba mimi nimepata wazimu leo. Mimi namuona huyu ni mbuzi, kumbe ni mbwa. Sasa wale vijana akamchukua. Sasa huu ni uongo ambao umesema kwa mfululizo, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa huyu bwana akadhani labda ni kweli. Sasa ndivyo ulivyo uongo unaosemwa dhidi ya Sayyidina Ahmad alayhi salam. Mungu afishe mbali kwamba alifia chooni. Hakufia chooni hata kidogo. Alifia kitandani na alikuwa katika ibada, akizimia, anakiamka, anafanya swala katika njia, anatayamam, alafu anafanya swala. Kwa hiyo msisikilize mtu yote akudanganyeni. Muongo huwa atendewi kama alivyotendewa Sayyidina Ahmad alayhi salam. Mwenyezi Mungu alikuwa anasikia maombi yake, alikuwa amemfunulia wahi mwingi tu, bishara nyingi sana alimfunulia na alizitoa na zikawa zimetimia. Sasa waongo huwa atendewi namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya wale wapinzani wa manabii wa Mwenyezi Mungu huwa wanaitumia ili kuwafanya watu wasimkubali mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kama vile tunavyoelewa, wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na mengi mabaya waliyosema dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vivyo hivyo wapinzani wa Isa bin Maryam walikuwa na mengi sana waliyosema dhidi ya Isa bin Maryam, kiasi kwamba mpaka Mwenyezi Mungu katika Qur'an ilibidi amsafishe sana Isa bin Maryam na mamake kutokana na shutuma mbaya mbaya zilizowekwa dhidi yake kutoka kwa wapinzani wake na maskini ya Mungu hata kwa wafuasi wake ambao bila kujijua wakajikuta pia wanamtolea shutuma nzito nzito ambazo hazikuwa sahihi, wao wakidhani kwamba ni sahihi kutokana na mapenzi yao yaliyokithiri, lakini ukweli wa mambo ulikuwa ni kinyume chake. Kwa hiyo Sayyidina Ahmad alayhi salam hakufariki chooni, asikudanganyeni mtu yoyote kwamba alifariki chooni. Wengine wanasingizia, wanasema Ahmadia wao wanapigwa mihuri matakoni. Si kweli hata kidogo. Huu pia ni uongo ambao umekuwa umeenezwa sehemu nyingi sana, kiasi kwamba watu wengine wanadhani kwamba huu ni ukweli, kumbe ni uongo tu. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa kule Tanga, maeneo ya kule Pangani, vijana wakasikia mahubiri yetu. Nakumbuka kulikuwepo na hawa Waislamu wengine wanafanya mhadhara wao, tukawakuta pale. Sasa sisi wakati tunataka kufanya matayarisho ya kwanza, tulikuwa na kibali chetu, wanaanza kuwatangazia, jamani, hao sio Waislamu, msiende kuwasikiliza, mtakupotosheni. Kaanza kusoma minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, kwamba katika watu wako wanaosema kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wakati wao sio waamini, wanataka kuwadanganya watu na kadhalika na kadhalika. Mwenyezi Mungu na walioamini. Sasa wale vijana wakakaa, sasa ndio ikawafanya watu watusikilize kwa makini. Hawa wanasema sio Waislamu, hebu tuwasikie wanasema nini. Matokeo yake waliathirika sana pale. Nakumbuka ikiwepo kijana mmoja marehemu siku hizi anaitwa Bwana Jibran na wenzake na nini. Baada ya kusikiza mahubiri yetu, wakapanga mlolongo wa mstari kujaza bayat. Sasa wale waliona fedheha sana, Kwamba sisi tulifanya juhudi ili watu wasiungane nao, wasiwasikilize, lakini wamewasikiliza na matokeo yake wameungana tena hadharani, tena kwa kupanga msitari. Sasa baada ya kuondoka sisi ndio wanaanza sasa zile kampeni zao za kishetani. Sema oh, hey, nyinyi hamjui. Nyinyi mnapewa maneno matamu matamu pale, masharti ya bayat na nini, basi nyinyi mkienda huko ndani huko basi mtaitwa moja moja ndani. Unaitwa fulani, njoo. Kishaingia ndani unaikuta mijitu ya miraba minne, unashikwa wewe, unapigwa muhuri matakoni wa moto ule. Ile ikawatisha sana. Siku nyingine tuliporudi kaambia, bwana sisi tumeambiwa hivi hivi, ni kweli? Sema hapana, hizo ni propaganda tu, wameshakosa hoja na dalili. Kwa hiyo wanatumia njia hii kutaka kukupotosheni nyinyi ili na hii ni njia kwa hakika wapinzani wa kila manabii walitumia, walikosa hoja, walikosa dalili, basi wakaanza kutoa shutuma za uongo ili kuwatisha watu wawe mbali na ukweli. Kwa hiyo msidanganyike, Sayyidina Ahmad hakufia chooni na wala Waahmadia hatupigwi mihuri matakoni. Hizo huo ni uongo mtupu ambao wanaozusha. Ahmadia anayejiunga yeye kwa hakika huwa anafanya bayat, ni ahadi ya utii, kula kiapo cha utii kwa nabii wa Mwenyezi Mungu, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alivyotuasa Waislamu, fa idha ra'aytumu, enyi Waislamu mtakapomuona Imam Mahdi, Masihi aliyeahidiwa, fabayu, nendeni mkafanye bayati yake, yani mkale hapo cha utii kwake. Walau habwana la thalji, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji, fa innahu khalifatullah al-mahdiya, kwa sababu yeye kwa hakika atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Yuqimu nnasa ala millati wa shariati, ataimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu, yani katika sunna zangu. Wayaduuhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani tukufu. Man ataahu atani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi. Wa man asahu asani, na atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi. Kwa hiyo kutokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana huwa tunasema wale wanaomkataa Sayyidina Ahmad bila kujijua, kwa hakika wanakuwa wameshatoka nje ya kalima. Kalima inasema nini? Kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama Mwenyezi Mungu amemtuma Sayyidina Ahmad kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kumtuma tu hivi hivi, bali kampa ishara wazi wazi, bishara nyingi, wahi mwingi amemfunulia na ukawa unatimia, akawa anatangaza. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba kweli Mwenyezi Mungu anamsadikisha. Akawa amempa muhuri wa zaidi ya miaka 23 akiendelea kutangaza wahi, bishara zake zilizopata kwa Mwenyezi Mungu na zikawa zinatimia. Kama Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha ukweli huu kwa ishara zilizo wazi, ukimkataa, basi kutamka kwako kwamba unashuhudia la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, yani hakuna apasaye kutiiwa isipokuwa Allah, hiyo inakuwa ni kutamka tu, hushuhudii wewe. Kushuhudia ni kukiri kwa ulimi na moyo. Kiko na moyo ni kwamba unapomwona nabii mkiwa yule Mwenyezi Mungu kaja kwa ishara zilizo wazi, basi wewe ni lazima umfuate. Kwa hiyo ile la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah inakuwa imemporomoka yule atakayemkataa Sayyidina Ahmad, sababu amekuja na ishara zilizo wazi. Washhadu anna Muhammadar Rasulullah, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo pia itakuwa imeponyoka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli yasema, man atwaahu atwani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi, wa man aswahu aswani, atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi. Kwa hiyo ukimwasi Sayyidina Ahmad alayhi salam, maadamu amekuja na ishara zilizo wazi kama zilizobashiriwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo unakuwa tayari umeshamwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ile shahada ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu inakuwa inaponyoka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba utaftariku ummati ala 73 milla, umati wangu utagawanyika katika makundi 73, kulluhum fi nar, yote itakuwa ni motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja tu. Sasa kundi moja ni lipi? Kundi moja bila shaka ni lile litakalekuwa limemfuata huyu nabii ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara zake kama Imam Mahdi na kama Isa bin Maryam wa mfano atakayetokana na Uislamu, kama vile Qur'ani inavyosema, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasadun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano ndipo watu wako wanaupigia kelele. Ni kwamba Isa bin Maryam atakayekuja sio yule yule, bali mtu mwingine wa mfano, kama ilivyotokea kwa Elia alivyokuja mara ya pili kwa mfano wa nani? Wa Yahya, Yohana Mbatizaji. Wayahudi wakaingia katika mtihani, wengi wao wakafeli. Vivyo hivyo Waislamu pia wengi wao watafeli. Ndio maana Mtume akasema 72 motoni, moja peponi, kwamba watakayemkubali watakuwa ni wachache, kama vile ilivyokuwa wana wa Israeli. Mtume alisema utafika wakati umati wangu utafanana na wana wa Israeli kama viatu viwili vilivyofanana, ukashindwa kupambanua kipi cha mguu upi na kipi cha mguu ule. Kwa hiyo ukweli wa mambo ni kwamba kama vile wana ya Israeli walivyoingia katika mtihani, wengi wao wakamkataa Isa bin Maryam, vivyo hivyo na Waislamu leo wengi wamemkataa. Lakini kwa fadhili za Mwenyezi Mungu siku hizi kutokana na utandawazi, vyombo vya kisasa vya upashaji habari, kuna internet, kuna YouTube, kuna Muslim Television Ahmadiyya, magazeti na nini na kadhalika, habari zinawafikia na wengi wameanza kuelewa kweli na kujiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, na ndio juhudi yetu kwamba tunataka ujumbe huu ufike kila kona na kukubali. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zanguni, tuipokee jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni.